Shangwe limeibuka katika kusanyiko la kwanza la chama cha Donald Trump toka auone ushindi wa urais wa taifa la Marekani, ambalo katika hotuba yake hii ya kwanza tangu kura zipigwe amesema anaamini ushindi wake wa kurudi kwenye kiti cha urais ni rekodi ambayo haijawahi kutokea katika nchi hiyo. Katika kauli zake za kwanza katika mkutano huo, Donald Trump amesema ushindi huo wa kihistoria una sababu nyuma yake na kwamba atakwenda kusaidia kuliponya taifa hilo kwa sababu wanayo nchi ambayo inahitaji msaada. Pia Donald Trump aliahidi kutatua matatizo yanayokabili mipaka ya nchi hiyo pamoja na matatizo mengine yanayoitesa Marekani kwa sasa. Fox News imemtangaza Donald Trump kushinda nafasi ya urais dhidi ya aliyekuwa mpinzani wake makamu wa rais Kamala Harris katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2024, na hatua hiyo inampa muhula wa pili na kubadili rekodi iliyowekwa na Grover Cleveland, rais wa 22 na 24 wa Marekani, ambaye alikuwa rais wa kwanza aliyehudumu kwa vipindi visivyo vya mfululizo. Trump alichaguliwa kwa mara ya kwanza mwaka 2016 kwa kauli mbiu yake ya Make America Great Again, akimshinda Hillary Clinton, lakini alishindwa mwaka 2020 na Joe Biden wakati wa janga la COVID-19. Safari hii amerejea madarakani akiwa na ahadi yake ya Make America Great Once Again. Kampeni ya Donald Trump iliangazia zaidi changamoto za kiuchumi, usalama wa mipaka na mfumuko wa bei, huku akionya juu ya matokeo ya sera za Biden-Harris. Pia Trump alikabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo jaribio la mauaji mara mbili wakati wa kampeni, na hata hivyo aliendelea na kampeni kwa nguvu zaidi, akiungwa mkono na wafanyabiashara wakubwa na baadhi ya wanasiasa wa zamani wa chama cha Democratic kama Robert F. Kennedy Jr. Kamala Harris aliingia kwenye kinyang'anyiro cha urais baada ya Joe Biden kujiondoa. Kamala Harris alionya juu ya athari za sera za Trump hasa kuhusu haki za wanawake. Hata hivyo, ujumbe wa mwisho wa kampeni wa Trump ulisema Harris ameharibu, Trump atafanya marekebisho. Trump amekabiliwa na changamoto nyingi za kisheria, lakini aliendelea kutumia kesi hizo kama nguvu kwenye kampeni yake, na akisema kuwa vita vya kisheria vilivyopangwa dhidi yake vilimpa nguvu zaidi kwenye kinyang'anyiro hicho. Hivyo uchaguzi wa mwaka 2024 umeleta historia mpya na Trump ameahidi kuendelea na ajenda zake mara baada ya kuapishwa kwa muhula wa pili. Hii ni News Update Media.
Well, Mr. President, I appreciate you allowing me to join you on this incredible journey. I thank you for the trust that you placed in me. And I think that we just witnessed the greatest political comeback in the history of the United States of America. And under President Trump's leadership, we're never going to stop fighting for you, for your dreams, for the future of your children. And after the greatest political comeback in American history, we're going to lead the greatest economic comeback in American history under Donald Trump's leadership.